Anayepajua hapa. Aliendelea kuongea na simu. Nikajiuliza ina maana hajaniona? Niliendelea kumwangalia, mara naye akaniona. Akakata simu, akasema mambo. Nikasema poa. Akasema huku, akisogea. Unasomea humu? Nikasema ndio. Naomba usisogee karibu yangu. Yule kaka akacheka, akasema okay. Unasoma na nani humu? Nikasema peke yangu. Akasema naomba nisome humu pia muda wa jioni wa prepo, maana siwezi kusoma tukiwa watu wengi. Nikasema inawezekanaje sasa mimi msichana na wewe mvulana tunasomaje wote huku? Akasema inawezekana tu, au unaniona mimi kibaka? Nikasema hapana. Akasema nitakaa mbele kabisa na kuangalia mbele nikiwa kimya kabisa, wala hutohisi kama kuna mtu humu, au ujiamini dada. Nikasema isiwe shida, mambo ya kujiamini tena. Nikasema poa. Akasema asante, nitaanza wiki ijayo. Nikasema sawa. Akatoka. Nikatafakari, mkaka ni handsome na anaonekana anapenda shule. Nikaona fresh. Nikaendelea kujisomea. Siku mbili zilipita. Mchana mmoja nikiwa darasani baada ya mwalimu kutoka, nilinyanyuka, kumbe Lulu alikuwa akaweka mguu njiani. Bahati mbaya nikamkanyaga Lulu. Alianza kunitukana, we zimwi, pamoja na kupewa miwani mikubwa kuliko uso wako bado huoni, si ndio? Nikasema samahani Lulu, bahati mbaya sikuangalia chini. Lulu akanyanyuka akanizaba kibao. Ruby akasema lione miwani yake. Wakaendelea kunitukana, unatembea kama roboti, huangalii chini, si ndio? Yaani sikupendi wewe mshenzi, kama mavi vile, lione lilivyo na minguo yake kama jitu la kale. Unajua kiatu kimetoka wapi hiki? Ruby akasema litajulia wapi, ukuta hata shule limeletwa kwa msaada tu. Yaani libaya ile lisichana, cheki miwani yake kama fundi mageti. Sogea huko lione. Akanisukuma. Nikasema samahani jamani Lulu. Akasema yani ile lijitu toleo la mwisho, ndo maana wavulana darasa zima hawaliangalii. Yaani lipo lipo tu. Ukute lina jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Yaani libaya kama nini sijui, ona lilivyo. Ruby akasema mwanaume gani anaweza kumtamani uzimwi? Atakuwa mgonjwa au chizi au amerogwa. Lulu akasema ili jitu lilivyo unakuta ni lichawi, halikosi kabisa uchawi. Sasa ole wako tusilale usiku. Nilisikia vibaya sana kwa matusi yale. Waliendelea kunitukana eti mimi mbaya kama mavi. Hakuna mwanaume atakayenipenda, wala dunia hii iishe iumbwe tena upya. Hakuna mwanaume atakayenipenda. Nilitukanwa sana darasa zima, walikuwa wanacheka. Bahati nzuri Bibi Linda akaingia, maana alikuwa ofisini, akanikuta natukanwa. Mimi nimejinamia tu. Bibi akasema, nyie kwa nini mnamtukana huyu kiasi hiko? Mje mtu anaweza hata kujiua kwa matusi yenu. Acheni jamani, kwa nini mnamwonea huyu mtoto wa watu jamani? Lulu akasema, nawe bibi tumekuchoka. Kwa hiyo ndo umetumwa utukanye, si ndio? Bibi akasema, kwani kwa kanya ni tusi au hadi mumtukane hivyo? Sio vizuri kabisa. Lulu akasema kama kujiua inapendeza, maana halina faida kabisa ili jitu. Ona lilivyo baya, bora lipungue tu duniani. Jamani, hakuna hata siku moja iliyoniumiza kama siku hii. Sikuendelea kusikiliza yale matusi. Niliondoka nikatembea haraka haraka hadi store. Machozi yalikuwa yananitoka hadi store. Nikafungua mlango, nikaingia, nikakaa nyuma kabisa. Nikaanza kulia. Nililia sana tena kwa nguvu. Uzuri vyumba vyenyewe vilikuwa mbali na madarasa, hivyo hakuna anayesikia. Nililia sana huku miwani yangu mikubwa nimeiweka pembeni. Nalia, naongea yote waliokuwa wananitukana. Namlaumu Mungu, nasema Mungu wangu, ina maana ulikosea kuniumba mimi hivi? Hadi naitwa zimwi, nafananishwa na mavi. Kwa nini mimi? Navumilia lakini nashindwa. Naona bora niache hii shule, maana sio ya watu kama mimi. Jamani, mama yangu, njoo nichukue mimi. Lulu na Ruby wananitukana eti mimi ni toleo la mwisho, mimi ni zimwi kabisa. Mimi eti nimefanana na mavi, nina sura mbaya.
Tena jamani, nililia sana kwa uchungu. Mara nikastuka nimekumbatiwa. Sikujua nani. Ila niko kifuani, ila ni kifua cha mwanaume. Niliendelea kulia kwa uchungu na kwikwi. Nililia sana huku nikiwa nimekumbatiwa vizuri, napigwa pigwa mgongoni na bembelezwa taratibu. Niliendelea kulia kwa muda. Sielewi kwa nini, sikujali nimekumbatiwa na nani. Lakini hasira zilipoisha nilistuka, nikajitoa mikononi mwa yule mtu. Kumwangalia alikuwa ni yule kaka aliniomba kuja kusomea huku store. Niligeuka nikachukua miwani yangu. Yeye akawahi akasema, macho yanakuuma sana. Sikumjibu wala nilimwangalia. Akasema niangalie. Nikaa naona aibu. Akanishika kidevu, akaninyanyua uso, akasema Sharon, niangalie. Nilistuka na kumwangalia. Nikajiuliza amejuaje jina langu? Nilimwangalia akawa ananiangalia machoni huku ananifuta machozi na mkono wake. Huku anasema, una macho mazuri sana. Mwili wangu ulijisikia tofauti ghafla kutokana na mkono wake kugusa shavu langu. Huku anasema, nina macho mazuri sana. Sikuwahi kusifiwa na mtu zaidi ya mama yangu. Nikaanza kutetemeka. Aliendelea kuniangalia mimi natetemeka. Akaacha. Akanipa maji ya Kilimanjaro madogo. Akasema kunywa hayo maji na unawe uso. Pale bombani. Store kulikuwa na sink la maji pembeni. Nikapokea yale maji, nikanywa, nikaenda bombani, nikanawa uso. Nikarudi kukaa. Yule kaka akasema, Sharon, wewe sio mbaya, wewe ni mzuri sana kuliko wanawake wote nilowahi kuwaona mimi. Wewe alikwambia wewe ni mbaya ni sababu wewe ndio mbaya machoni na moyoni. Usiruhusu maneno ya kuumize kiasi hiko. Usilaumu kwa nini, sababu wewe uko tofauti na wengine. Tofauti wewe ni mzuri zaidi kuliko wengine, sababu wewe ni special. Endelea kuishi kifua mbele, sababu wewe ni mzuri kuliko yeyote, sawa? Nikaitikia kwa kichwa. Akavaa miwani yangu, akasema nimependeza eh? Kiukweli nilicheka. Miwani yangu ni mikubwa kama ya wazee yani. Nikacheka, naye akacheka, alafu akasema napenda sana tabasamu lako, natamani nikuone hivyo siku zote. Nikatabasamu tena kwa aibu, nikaangalia chini. Akasema muda wa kula huu, twende tukale. Nikasema naomba miwani yangu. Akanivalisha. Nikasema asante, lakini umejuaje jina langu? Na umejuaje kama mimi nipo huku sasa hivi? Akasema nilisoma daftari zako unazoziachaga humu, na nimepita njiani wakati unakuja huku ukilia, nikakufata. Nikasema asante. Akasema huyo Lulu na Ruby wasikunyime amani, sawa eh? Wazoe na wachukulie wapumbavu, wala usijibizane nao. Nikasema sawa, asante sana. Akasema naomba niwe na rafiki yako Sharon. Nikacheka tu. Akasema kwa hiyo tabasamu lako linamaanisha umekubali au? Nikasema yes. Akasema asante. Nikatoka mbio, nikamwacha pale nikiwa na tabasamu. Hata sijui na tabasamu nini. Nilitoka moja kwa moja hadi bwenini. Nikabadili nguo za shule na kwenda messing, maana nilichelewa. Nikapata chakula, nikakaa peke yangu, nikaa nakula. Niliangaza huku na huku, sikumuona yule kaka. Mara Vero akaja akasema, wewe ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana, nasikia umetukanwa sana darasani kwenu leo. Nikasema achana nayo, niko sawa, niko poa kabisa. Vero akasema inaonyesha kweli uko poa, maana unatabasamu. Nikacheka tu. Nikamaliza kula, nikarudi bwenini. Vero akasema, yani kuna mkaka mmoja hivi mzuri jamani, amekuja anasoma darasani kwetu, so dada wanajigonga huko jamani. Nikasema kweli amehamia lini? Akasema sijui, maana yeye ameripoti wiki hii, yani ni handsome, kapanda hewani, ana kifua cha mazoezi, alafu ananukia vizuri na inaonyesha kwao ni matajiri, maana ana vitu vya thamani. Nikasema au ndo huyo Lulu na Ruby walipagawa kumuona Jumatatu? Vero akasema labda, maana anaitwa Ramso, alitaja jina hilo. Nikasema sikumbuki hata jina lake. Wanapanga mikakati ya kumnasa. Vero akasema hamuwezi, maana ana pozi balaa na ana mazoea na msichana yoyote darasani na hata maboyzi pia. Ana rafiki mmoja tu na amekuja wote, anaitwa Chris. Nikasema hayo mambo yenu mie zimu nitajulia wapi, wala siyawezi. Vero akacheka.
Tukachukua nguo na kwenda kufua huku tukipiga stori za hapa na pale. Na haswa Vero alimuongelea sana huyo Ramso hadi nikahisi naye anamtaka nini. Jioni ilikuwa siku ya michezo na mie sikuwa napendelea mambo ya hayo. Starehe yangu ilikuwa ni kusoma tu, nikichoka nalala. Hivyo watu walienda michezoni. Kina Vero mie nilipanda zangu darasani kusoma. Niliendelea kujisomea kwa muda, mara yule kaka akaja, akanisalimia, akasema wewe kwa nini hujaja uwanjani? Nikasema mimi sipendi michezo. Akasema unapenda nini? Nikasema napenda kuogelea nikiwa na ndugu zangu, lakini napenda kula sana. Akaniangalia akasema I wish nikuone ukiogelea maana sipati picha. Nikacheka alafu akaendelea, unapenda chakula gani? Maana mwili wako mwembamba afu unaniambia unapenda kula, yaani unenepi. Nikatabasamu kisha nikasema napenda sana kula pizza, burger na chipsi kuku chachandu. Akasema okay, na kinywaji gani unapenda? Juisi mixer na pia juisi ya apple napenda sana. Akasema okay, vizuri. Tuendelee kupiga story hadi mida ya kula chakula cha jioni ikafika, tukaachana. Nikaenda kula, lakini yeye sikuwahi kumuona kwenye foleni. Niliendelea kusoma naye kule store bila hata kumuuliza jina lake. Tulizoeana sana. Siku moja mwalimu alisema darasa la kina Vero wanakuja kusomea darasani kwetu ili watufundishe kwa pamoja jinsi ya kujibu maswali. Lulu na Ruby walifurahi sana. Lulu akasema hatimaye yule boyfriend wangu Ramso anakuja darasani kwetu. Ruby akasema yani nikimuona yani nitafurahi sana. Nitafurahi sana kumuona Shem jamani. Wakacheka. Lulu akasema wewe zombi hapo mbele, usije hata ukajitikisa au kugeuka ukamwona bwana wangu. Umesikia? Ole wako. Aliniambia mimi, sikujibu chochote. Mara Vero na wanafunzi wengine wakaa wanaingia. Vero akaja, tukakaa naye karibu yangu, akasema mimi nimefurahi leo. Na mimi nikasema hata mimi. Tulicheka na kusukumana sukumana ukutani. Mara Lulu akasema jamani, Ramso yule anaingia. Ui, ngoja nimuite aje akae hapa. Akaita Ramso, njoo ukae hapa, nimekuwekea siti. Mimi nikanyanyua kichwa kumwangalia huyo Ramso mwenyewe, sikuamini macho yangu. Niliendelea kumwangalia, mara naye akaniona, akakata simu, akasema mambo. Nikasema poa. Akasema huku akinisogelea, unasomea humu? Nikasema ndio, naomba usisogee karibu. Yule kaka akacheka, akasema okay, unasoma na nani humu? Nikasema peke yangu. Akasema naomba nisome humu pia muda wa jioni, maana siwezi kusoma kukiwa na watu wengi. Nikasema inawezekanaje sasa, mimi msichana na wewe mvulana, tunasomaje wote huku? Akasema inawezekana tu, au unaniona mimi ni kibaka? Nikasema hapana. Akasema nitakaa mbele kabisa, naangalia mbele nikiwa kimya kabisa, wala hutosikia kama kuna mtu humu. Au ujiamini dada? Nikasema isiwe shida, mambo ya kujiamini tena. Nikasema poa. Akasema asante, nitaanza wiki ijayo. Akasema sawa. Akatoka. Nikaanza kutafakari, mkaka ni handsome, anaonekana anaipenda sana elimu. Nikaona fresh, nikaendelea kujisomea zangu. Siku mbili zilipita, mchana mmoja nikiwa darasani baada ya mwalimu kutoka, nilinyanyuka. Kumbe Lulu aliweka mguu njiani. Bahati mbaya nikamkanyaga. Lulu akaanza kunitukana, we zimwi, pamoja na kupewa miwani mikubwa kuliko uso wako bado huoni, si ndio? Nikasema samahani Lulu, bahati mbaya. Sikuangalia chini, Lulu akanyanyuka, akanizaba kibao. Ruby akasema lione miwani yake. Akaendelea kunitukana, unatembea kama roboti, uangalie chini si ndio? Yaani sikupendi we mshenzi, kama mavi vile, lione lilivyo. Na minguo yake kama jitu la kale. Sijui hata limetokea wapi. Ruby akasema usikute hata shule limeletwa kwa msaada tu, yaani libaya ili lisichana.
Cheki miwani yake kama fundi makenika vile. Lione. Akanisukuma, nikasema samahani. Lulu akasema, yani hili jitu toleo la mwisho, ndio maana wavulana darasa zima hawaliangalii. Yani lipo lipo tu, ukute lina jinsia mbili, yani libaya. Hata sijui yani limetoka wapi. Ruby akasema, mwanaume gani anaweza mtamani huyu zimwi? Atakuwa mgonjwa au chizi amerogwa. Lulu akasema, na hili jitu usikute nilichawi, halikosi kabisa uchawi. Sasa ole wako, tulale usiku tujisikie vibaya. Yani ilitukanwa sana, eti mimi kama Mavi hakuna mwanaume atakayenipenda, hata dunia iishe ianze upya hakuna atakayenipenda. Nilitukanwa sana darasa zima, walikuwa wanacheka. Bahati nzuri Bibi Linda akaingia, maana alikuwa ofisini, akakuta natukana. Mimi nimejinamia tu. Bibi akasema, nyie kwa nini mnamtukana huyu kiasi hiko? Ujue mtu anaweza hata akajiua kwa matusi yenu. Acheni jamani, kwani mnamuonea huyu mtoto wa watu jamani? Lulu akasema, na we bibi tumekuchoka. Kwa hiyo umetumwa utukanye, si ndio? Bibi akasema, kwani kuwakanya ni makusudi au? Kwani na kwani mumtukane mwenzio hivyo? Sio vizuri kabisa. Lulu akasema, kama unajua sio vizuri kaa kimya, na pia akipenda kujiua itapendeza, maana halina faida kabisa ili duniani libaya, bora likapumzike tu jamani. Cha, hakuna hata siku ambayo nilijisikia vibaya kama siku hiyo. Machozi yalinitoka, nikaenda hadi store, nikafunga mlango, nikaingia nikawa kimya. Nikakaa nyuma kabisa, nikaanza kulia. Nililia sana tena kwa nguvu. Uzuri vyumba vyenyewe vilikuwa mbali na madarasa, hivyo hakuna aliyesikia. Nililia sana huku miwani yangu mikubwa nikiweka pembeni. Nalia naongea vyote walivyokuwa wananitukana. Namlaumu Mungu, nasema, Mungu wangu, ina maana ulikosea kuniumba mimi hivi hadi naitwa zimwi, nafananishwa na Mavi. Kwa nini mimi? Navumilia lakini nashindwa. Naona bora niache hii shule, maana sio ya watu kama mimi jamani. Mama yangu, njoo nichukue mimi. Lulu, Ruby walinitukana eti mimi ni mtoto leo la mwisho, mimi ni zimwi kabisa, mimi eti nafanana na Mavi, nina sura mbaya eti jamani. Nililia sana kwa uchungu. Mara nikastuka nimekumbatiwa, sikujua nani alioniweka kifuani kwake. Tena kifua kinaonekana ni cha mwanaume. Niliendelea kulia kwa uchungu na kuendelea sana huku nikiwa nimekumbatiwa vizuri. Napigwa pigwa mgongoni. Taratibu niliendelea kulia kwa muda, sikuelewa na wala sikujali kwamba nimekumbatiwa na nani, lakini hasira zilipoisha nikastuka, nikajitoa mikononi mwa yule mtu. Kumwangalia alikuwa ni yule kaka aliomba kuja kujisomea huko store. Nikageuka nikachukua miwani yangu, yeye akaniwahi, akasema macho yanakuuma sana. Sikumjibu wala kumwangalia. Akasema niangalie. Nikawa naona aibu. Akanishika kidevu, akaninyanyua uso, akasema Sharon, niangalie. Nilistuka na kumwangalia. Nikajiuliza amejuaje jina langu? Nilivyomwangalia akawa ananiangalia machoni huku ananifuta machozi na mkono wake, huku anasema una macho mazuri sana. Mwili wangu ulijisikia tofauti ghafla kutokana na mkono wake kunigusa shavuni, huku anasema nina macho mazuri sana. Sikuwahi kusifiwa na mtu zaidi ya mama yangu. Nikaanza kutetemeka. Aliendelea kuniangalia mimi natetemeka, akaacha. Akanipa maji ya Kilimanjaro madogo, akasema kunywa hayo maji na unawe uso. Pale bombani store ilikuwa na sinki la maji kwa pembeni. Nikapokea yale maji nikanywa, nikaenda bombani, nikanawa uso, nikarudi. Yule kaka akasema, Sharon, wewe sio mbaya, wewe ni mzuri sana kuliko wanawake wote nilowahi kuwaona mimi. Huyo anayekwambia wewe ni mbaya sababu yeye ndo mbaya machoni na moyoni. Usiruhusu maneno ya kuumize kiasi hiko. Usijilaumu kwa sababu wewe uko tofauti na wengine. Utofauti ni uzuri, wewe ni mzuri zaidi kuliko hao wengine. Sababu wewe ni special, endelea kuishi.
Na upige kifua mbele kwamba wewe ndo kila kitu kuliko mtu mwingine, sababu wewe ni mzuri kuliko yoyote, sawa? Nikaitika kwa kichwa. Akavaa miwani yangu, akasema, nimependeza eh? Kiukweli alinichekesha. Miwani yangu ni mikubwa kama ya wazee. Nikacheka naye akacheka, alafu akasema, napenda sana tabasamu lako. Natamani nikuone hivyo siku zote. Nikatabasamu tena kwa aibu, nikaangalia chini. Akasema, muda wa kula huu, twende tukale. Nikasema naomba miwani yangu, akanivalisha. Nikasema asante, lakini umejuaje jina langu? Au umejuaje kama mimi nipo huku sasa hivi? Akasema nilisoma madaftari yako unayoachaga humu na nimepita njiani wakati unakuja huku ukilia nikakufata. Nikasema asante. Akasema huyo Lulu na Ruby wasikunyime amani, sawa, wazoee na wachukulie wapumbavu wala usijibizane nao. Nikasema sawa, asante sana. Akasema naomba niwe rafiki yako Sharon. Nikasema tu, nikatabasamu. Lakini mbona unatabasamu? Unamaanisha umekubali au? Nikasema yes. Akasema asante. Nikatoka mbio nikamwacha pale akiwa anatabasamu. Hata sijui alikuwa anacheka nini. Nilitoka moja kwa moja hadi bwenini, nikabadili nguo za shule na kwenda messini. Maana nilichelewa, nikapata chakula, nikakaa peke yangu, nikaa nakula. Niliangaza huku na huku sikumuona yule kaka. Mara Vero akaja. Akasema, wewe ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana. Nasikia umetukana sana darasani kwenu leo. Nikasema achana nao hayo, niko poa. Vero akasema, inaonyesha kweli uko poa, maana unatabasamu sana na unacheka tu. Nikamaliza kula nikarudi bwenini. Vero akasema, yani kuna mkaka mmoja mzuri jamani, amekuja anasoma darasani kwetu. Sio wadada wanajigonga huko jamani. Nikasema kweli amehamia? Akasema sijui, maana yeye ameripoti wiki hii, yani ni handsome, kapanda hewani, ana kifua cha mazoezi, alafu ananukia vizuri. Inaonyesha kuwa ni matajiri maana ana vitu vya thamani. Nikasema ndo yule Lulu na Ruby walipagawa, walikimbilia kumuona siku ya Jumatatu. Vero akasema labda, maana anaitwa Ramso. Alitaja jina hilo, nikasema sikumbuki hata kwamba anaitwa hivyo. Ila shida bidi nihika. Sikuamini macho yangu, yule kaka ninayesoma.